Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu nataka kuuliza kwamba zaka anaweza kapewa hata asiyekuwa Muislamu, lakini pia je, naweza kutoa zakatul fitri mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Swali la kwanza kwamba zaka, je, anaweza kupewa asiyekuwa Muislamu? Qur'ani imeeleza sifa. Qur'ani imeeleza sifa wanaotakiwa kupewa. Katika sifa zilizoeleza ni ufakiri, umaskini, ulikusanyaji pia wa zaka, sabilillah, wale ambao walioslimu karibuni, na wale ambao watu wanaokuwa wameharibikiwa na safari zao, ibn sabili, na wale watu ambao wanakwenda kufanya juhudi kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Watu nane, mbea nane ndio wametajwa kwa kupewa zaka katika Qur'an. Innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayhi ila akhir al-aya. Sasa ikiwa anayotakiwa kupewa ana sifa ya kupewa, Uislamu haujazuia kumpa. Uislamu umeangalia effect baada ya kumpa, kwa sababu Mtume anatuambia idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo angalia mwisho. Sifa huyu anayo kweli ya kupewa. Je, tukitampa tutamuongezea nguvu ya kumwasi Mwenyezi Mungu, au tukimpa tutamuongezea nguvu ya kuwa mjeuri katika yake, au tukimpa? Haya ndio atakayoangaliwa sasa, ni maslaha. Lakini kwa sifa zilizotajwa Mwenyezi Mungu hakuidentify kwamba huyu Muislamu au sio Muislamu. Mada mtu yuko fakiri anataka kuharibikiwa maisha yake na hali yake, atakiwa vile asaidiwe. Na Mtume sasa alikuwa namna hiyo, kwa sababu katika Uislamu tunaambiwa, Mtume sasa anatuambiaje? Fi kulli kabirin hara sadaqa, katika kila ini linaoishi. Maana napenda kutumia Kiswahili chepesi tuelewe. Katika kila ini linaoishi unachokifanya unaandikiwa thawabu. Katika kila unaishi unaandikiwa nini? Thawabu. Sasa katika hiyo kabiri hara asiyokuwa Muislamu naye yupo. Ndio maana Mtume sasa alikuwa anawasaidia, anawawekea mipango ya kuishi na kadha wa kadha. Lakini kuna kitu aulawia katika sio kiangaliwe, kiangaliwe aulawia kwamba nikimpa huyu itakuwaje. Hata yule Muislamu mwenyewe, kuna Muislamu ukimpa ndio umemzidishia ukorofi, sio kwamba yule kafiri tu. Kuna mtu Muislamu unampa mlevi, kuna mtu unampa mzinifu, yaani ukishampa milioni 10 leo anaanza kupanga hapo, anaweka manzesi kama 5 10. Hiyo itakuwa wewe unapata zaka yako haijafanya kazi, itakuwa Uislamu. Kwa hiyo pia hata huku ambapo kwa sababu Muislamu tunaangalia, lakini Uislamu umeleta katika sifa ya mtu kupewa zaka. Kwa hiyo ipo uwezekano wa mtu asiyekuwa Muislamu kupewa zaka, na hili ndio jambo zuri la kuwafanya wale waingie katika imani kwamba maskini mimi sio Muislamu lakini napewa, basi hii ndio dini ya sawa sawa, kwa sababu Mtume sawa sawa ametumwa to serve humanity. Hilo tu. Mtume ameleta kuangalia ubinadamu uko vipi, ule ubinadamu ufikie mahala uko vizuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, sawa sawa una imani au una imani, wala qad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu. Ndio maana hata yule sio Muislamu akifa huwezi ukamtupa tu kwa sababu bwana hana imani tumwache, la, tutapata dhambi sote sisi tulikuwa hai. Atakuwa tuchukue, tumkafini, tumzike, tumweke, kwa sababu kile ni sehemu ambayo kiumbe Mwenyezi Mungu kashakitukuza ile basharia. Kwa hiyo hivi ndio ilivyo la kwamba hakuna mani katika Uislamu kutompa zaka mtu asiyokuwa Muislamu, lakini unaangalia zile aulawia na advantages na disadvantages zitakazotokea. Allahu ta'ala a'lam. Swali la pili, Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Hakuna swali. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah tuweze kufuata Uislamu wetu namna unavyohitajika, na tujalie katika hizi somo zetu ile sababu ya kubadilika, na ajalie matendo yetu ndio sababu ya kunufaika kwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.